Kama uamini nitumie link, nikamtumia hiyo link ya Wanjera na nilikuwa naona pale na 904,000. Baada ya masaa 5 akaniambia cheki. Kucheki ikawa imepiga milioni. Kwa hiyo ndani ya masaa 5 zimepigwa zile viewers 96,000. Umeelewa? Kwa hiyo jamaa kaniuliza, vipi, are you in? Kwa maana unataka tupige mzigo biashara naenda. Kwa hiyo baadaye nikafikiria, lakini nikasema mwisho wa siku hii ni kama
Moja kati ya story ambazo sasa hivi ni headline ama tunaweza kusema zile story ambazo zinagusa vichwa vya habari sasa hivi ulimwenguni kote ni story kuhusiana na Diamond Platnumz, story kuhusiana na yeye kugushi, ama tunaweza tukazungumza vile ambavyo watu wengi wanasema ya kwamba kuna udhibitisho wa yeye hapo kuweza kununua viewers YouTube. Hii ikawekwa wazi na Ommy Dimpoz kwamba kuna mambo mengi sana huwa yanafanyika mpaka ukute fans ama msanii basi anafikia ile kipimo kwamba anapata support ambazo support zenyewe unakuta ni za kugushi. Kwa nini nazungumza hivyo ni za kugushi na kwa is not really? Unakuta maybe pesa imetumika kwa namna moja ama nyingine kuweza kupandisha viewers, ama unaweza ikuta kwa namna moja ama nyingine kuna ujanja janja tu zimetumika ili yeye aweze kuonekana kabisa ya kwamba amefikisha viewers kwa haraka zaidi. E bana, hii story kama story ni nzito, alafu story ni ngumu. Unajua kuna zile story zinakuja ni laini laini, hata mimi wakati nakumegea na kumegea huku na enjoy kaa biskuti. Lakini hii story imekuwa nzito kidogo, maana haya mambo haya ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kugush viewers, watu kusema kabisa ya kwamba hivi hii style hii ya kuweza kununua viewers alafu unajipongeza kwamba umefikisha kwa nguvu ya mafansi, hii kitu sio really, hii kitu haiwezi kuwa na uhalisia. Akasema mtindo huu ni sana kujitekenya na kucheka mwenyewe. Unaona eh? Hii ikionyesha kabisa kwamba alichokizungumza Ommy Dimpoz kuhusu kununua viewers YouTube, akasema kabisa kwamba hichi kitu ni possible, kinawezekana, sio kwamba hakiwezekani. Maana watu wengi huwa wanasema ya kwamba huu mchezo hauwezekani, lakini Ommy Dimpoz mwenyewe amefunguka na akasema kabisa kwamba hichi kitu kipo na kipo na kinawezekana. Tena wasanii wa hapa hapa kibongo bongo wanafanya hayo mavitu, ila kiukweli ni kwamba panapokuja kwenye fact za watu mbalimbali duniani ambao wanathibitisha kwamba mchezo huu wa kununua viewers YouTube ni sawa na mchezo mchafu sana, kwa sababu kwanza unavunja soko la mziki wenu, unavunja soko la wasanii ambao wanakuja, wale wakubwa ama wale wadogo, na unawakatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wewe ndio utapiga stream ya viewers kama hivyo Diamond Platnumz alivyoweka rekodi kwamba kama amefikisha viewers milioni 1 kwa masaa 8, na tunafahamu kabisa kwamba ataipeleka mbali. Sasa tuanze kupiga, je, viewers milioni 100 atawapata kwa masaa mangapi? Maana kama masaa 8 tu amefikisha viewers milioni 1, ina maana hizo viewers milioni 100 ndani ya kupiga kwenye hayo masaa 8 8 kila baada ya masaa 8, ina maana inaonyesha kwamba Diamond Platnumz anaweza akatumia almost siku 4 kuweza kufikisha au viewers milioni 100. Sasa sisi tunataka tujue itakuwaje, kwa sababu sisi tumeona kwa kina Burna Boy ndo wanafikishaga ma viewers huko milioni 100, lakini wanachelewa kupata milioni 1 kwa masaa. Yani ile kupata viewers milioni 1 huwa inakuwa ngumu ndani ya masaa. Utakuta ana spend hata a day ama a day na baada ya siku, lakini kufikisha viewers milioni 100 huwa wanafikisha na tunaona wanapata sifa mbalimbali, wanasifiwa baada ya kuendelea sasa ku make stream na ile video kuwa recommended sana na watu kuendelea kuitazama tazama, kwa sababu haiwezi kuwa recommended kama haijavunja rekodi japo kwa kufikisha viewers milioni 1. Tuliona sio kitu easy, it's not easy kwamba unafikisha wale viewers kwa wakati ule, hapana, inachukua time sana na inakupelekea hata wewe kuweza kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii ndio inasaidia basi unakuta mtu kavunja rekodi kafikisha viewers milioni 1. Baada ya hapo sasa ndio tutaona sana zidi kupanda, kwa sababu hata ile video inakuwa iko recommended kwenye ma YouTube channel mbalimbali, so watu wana view, watu wanaendelea kulike, kushare pia vile vile, unaona eh? Sasa ndio itafikisha wale viewers milioni 100, lakini pia sio kwa haraka kivo. Hii Burna Boy ndio aliwahi kuvunja rekodi, tunasubiri tuone, je, hii nyimbo iliyofikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8 itafikisha viewers milioni 100 ndani ya masaa mangapi? Hilo ni swali na kuachia wewe ambaye unaisikiliza Mwafrika kwa sasa hivi, lakini pia usisahau kubofya neno lililoandikwa subscribe chini Ya video hii na kubofya kengele itakayokujia baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii. E bana we, mimi sitokuacha hivi hivi. Nataka pia uelewe kabisa ya kwamba sasa hivi gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni hiyo video kuweza kufikisha viewers milioni 1 na ushare ndani ya masaa 8, kitu ambacho haijawahi tokea Afrika. Ndiye moja kati ya msanii ambaye amevunja rekodi baada ya Tekashi 69. Mimi ni Tatina wako Ania, na kesho nao pia ni siku. Bye bye.